Kaka yangu anacheza kama wewe. Ni mzuri kama malaika. Yeye anatabasamu kama mimi. Kama, mwumvise ijambo kama, mmesikia neno kama, kiunganishi kama. Mujya mwumva ijambo kama mu Giswahili. Nini maana ya kama? Ni ubuhe busobanuro bw'ijambo kama? Hapa tunaenda kutazama matumizi ya kiunganishi kama. Tugiye kureba imikoreshereze y'icyungo, kiunganishi. Kuunganisha ni ukunga, niyo mpamvu tukita kiunganishi, icyungo. Tugiye kureba imikoreshereze y'icyungo kama. Kama mu Kinyarwanda ni nko kuvuga nka. Natangiye interuro zitandukanye. Yeye anatabasamu kama mimi, amwenyura nkanjye. Anaenda kama yeye, agenda nkawe. Yeye ni mzuri kama malaika, ni mwiza nka marayika. Iyo kama mu Kiswahili ni nka. Sasa hivi tunaenda kutazama, tunaenda kuona msamiati mbalimbali, sentensi mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kujua matumizi ya kiunganishi kama, kugira ngo umenye matumizi, imikoreshereze ya kiunganishi kama, y'icyungo kama. Jaribu kuwa nasi katika kipindi hiki kwa sababu unaenda kujua Kiswahili vizuri. Gerageza ubane natwe muri iri somo kuko ugiye kumenya Igiswahili neza cyane. Hizi sentensi zitakusaidia kujua vizuri namna ya kutumia kama katika sentensi mbalimbali utakazozitunga wewe mwenyewe. Ingero zitandukanye uzajya wishyiriraho ubwawe cyangwa se urema nizo zigiye zizava muri ibi ngibi tugiye kwiga aka kanya. Kwa mfano unaposema yeye anaongea Kiswahili kama mimi, niyo ngo we avuga Igiswahili nkanjye. Yeye anaongea Kiswahili, anazungumza Kiswahili kama mimi. Kama wumve nka nkanjye. Lakini hii ni sehemu ya kwanza ya somo letu. Tugomba no kureba kama yakoreshejwe mu bundi buryo igahindura n'ubusobanuro. Tutatazama ama tutaona matumizi ya kama katika sehemu ya pili. Tuzareba noneho ubundi busobanuro bwa kama mu gice cya kabiri. Lakini hapa tuzingatie kwamba tunaposema yeye anaongea Kiswahili kama mimi, ni ukuvuga ngo avuga Igiswahili nkanjye. Niko kama wewe, meze nkawe. Kwa mfano unakutana na mtu, uhuye n'umuntu akakubwira ati unajua mimi sipendi fujo kamwe, sinkunda kavuyo. Ugahita umubwira uti niko kama wewe, meze nkawe, nami sipendi fujo, nanjye sinkunda kavuyo. Unaona hapo unaposema niko kama wewe, niko meze kama wewe, nkawe. Je, yuko kama mimi? Ese umeze nkanjye? Nawe uri kutureba, wowe uri kundeba, yuko kama mimi? Ushobora kuvuga uti ndio mwalimu, niko kama wewe. Yego mwalimu, meze nkawe. Ndio mwalimu, niko kama wewe. Nambari ya tatu hapa tunaweza kusema dada anaimba kama Oliver. Kwa mfano kuna dada wawili, dada yangu na Oliver. Hawa dada wanaimba kama, wanaimba sawa sawa, baririmba neza. Unaposema dada anaimba kama Oliver ni nko kuvuga ngo mushiki wanje, dada yangu anaimba kama Oliver, aririmba nka Oliver neza neza, nk'undi mukobwa witwa Oliver. Nambari ya nne unaweza kusema nani kama Yesu. Niyo mpamvu uzumva n'indirimbo bavuga ngo nani kama yeye? Ha? Nani kama yeye? Ama nani kama Bwana? Nani kama Mungu? Ninde nk'Imana? Nani kama Yesu? Ninde nka Yesu? Nani kama mke wangu?
Ninde umeze nk'umugore wanjye? Hakuna yule mwenyewe ambaye yuko kama mke wangu. Nani kama mama yangu? Nani kama mama? Mujya mubyumva mu ndirimbo. Nani kama mama? Ninde nka mama? Anaandika kama kaka yake. Ha? Anaandika kama kaka yake. Yandika nka musaza we neza neza neza. Uriya musore yandika nka musaza we. Anaandika kama kaka yake. Hiki ni Kiswahili bwana. Jaribu kuzingatia hizi sentensi, zitakusaidia. Unakuja hapa kama nani? Uje hano nkande? Ninakuja hapa kama serikali. Nje hano nka guvernema. Ama unaweza kusema ninakuja hapa kama askari polisi. Nje hano nk'umupolisi. Ninakuja hapa kama mwalimu wa Kiswahili. Nje ahangaha nk'umwarimu w'Igiswahili. Kama. Tunazungumzia kuhusu kama sasa hivi. Turimo turareba matumizi ya kiunganishi kama katika sentensi mbalimbali za Kiswahili. Ndugu, jaribu kufuata. Katika Kiswahili tunasema fuata nyuki ule asali. Asali. Fuata nyuki ule asali. Kurikira inzuki urye ubuki. Kama hufuati nyuki hutapata asali. Kama hufuati nyuki hutapata asali. Nudakurikira inzuki ntabwo uzabona ubuki. Fuata Pan Edutainment ili kupata asali. Kurikira Pan yacu iyi channel. Jaribu kufuata hii chaneli ili kupata asali, kugira ngo ubone ubuki. Sentensi ya sita ni hii. Mtoto wangu anakula kama mtoto wake. Umwana wanjye arya nk'umwana we. Mtoto wangu anakula kama mtoto wake. Uburyo barya neza neza ni kimwe. Wanacheza mpira vizuri kama sisi. Wanacheza mpira vizuri kama sisi. Bakina umupira neza nkatwe, kama sisi. Mnakunywa pombe kama walevi. Ushobora kubwira abantu uti ariko munywa nk'abasinzi. Mnakunywa pombe kama walevi. Mlevi ni umusinzi. Kulewa ni ugusinda. Kulewa, kulewa. Ushobora kubwira umuntu uti unajua ninataka kulewa. Ninataka kulewa. Ndashaka gusinda. Kulewa. Ha? Kulewa. Ariko bivuze ngo ninataka kuolewa, bivuga ngo ndashaka kuzana umugore. Cyangwa ndashaka kuzana umugabo, ndashaka gushyingirwa. Ninataka kuolewa. Hapa unaweza kusema wananyenyekea kama malaika wa mbinguni. Bitonda nk'abamarayika bo mu ijuru. Wananyenyekea, kunyenyekea ni kwitonda. Hapa mbinguni, hapa duniani, tutumie dunia, hapa duniani tunapaswa kunyenyekea. Hano ku isi tugomba kwitonda. Kunyenyekea ni kwitonda. Abantu bitwa yule mtu ni mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu ni umuntu witonda, wicisha bugufi, ni ukwicisha bugufi, kunyenyekea. Tujaribu kunyenyekea katika dunia. Tugerageze kwicisha bugufi ku isi. Sasa unaposema wananyenyekea kama malaika wa mbinguni, ni wowe ngo bitonda nk'abamarayika bo mu ijuru. Mbingu ni ijuru, ariko twongeyeho ni kuko twarabibonye ni ndangahantu, ubuvuze mu ijuru. Noneho tutaenda mbinguni sisi sote, twese tuzajya mu ijuru. Ha? Nani ambaye hapendi mbingu? Ninde udakunda ijuru? Hakuna yeyote. Yeyote anataka kwenda mbinguni. Buri wese abashaka kujya yeye mu ijuru. Tufanye matendo mema, tufanye matendo mema ili kwenda mbinguni. Dukore ibyiza rero kugira ngo tuzajye mu ijuru. Hapa unaweza kusema nambari 10, ananipenda kama anavyopenda mtoto wake. Kama ananipenda kama anavyopenda mtoto wake. Ankunda nk'uko akunda umwana we. Kiswahili ni lugha rahisi. Igiswahili ni ururimi rworoshye cyane. Cha msingi tu Ni kuzingatia yale unayaambiwa. Biriya uri kubwirwa nibyo ugomba gufata, kwa sababu Kiswahili kina mtindo sawasawa na ule wa Kinyarwanda, kubera ko Igiswahili gifite mtindo, gifite nka structure. Wenda mu Kinyarwanda birangora kumenya ngo gifite uburyo cyubatsemo bumeze neza nk'iki nk'ubw'Ikinyarwanda, kwa sababu hizi ni lugha za Kibantu. Mwanafunzi wangu, kama ni kiunganishi aricho gishatse kuvuga nka, ugomba unapaswa kuzingatia hizi sentensi mbalimbali ambazo tumekuandalia. Ugomba gufata mu by'ukuri izi nteruro twaguteguriye ili kujua, ili kuzingatia matumizi ya kiunganishi kama. Sasa shauri lingine ama jingine ambalo ninaweza kukuambia ni kwamba unaweza kukaa mahali fulani baada ya kujifunza somo hili. Numara kwiga iri somo, kaa mahali fulani nawe ugerageze wandike ingero zitandukanye. Ushobora kuvuga uti ndege yule anaruka kama ndege yule. Iriya nyoni iguruka cyangwa isimbuka nk'iriya. Unaweza kusema dada yangu anacheza kama dada yako. Mushiki wanjye abyina nka mushiki wawe. Wanafunzi hawa wanajifunza Kiswahili kama wanafunzi wa shule yenu. Abanyeshuri biga Igiswahili nk'abanyeshuri bo mu b'ishuri ryawe. Matumizi mbalimbali ya sentensi mbalimbali ndiyo yatakusaidia kujifunza na kujua lugha vizuri ya Kiswahili, kwa sababu usipofanya mazoezi hutajua Kiswahili, kubera ko nudakora icyo bita imyitozo ntabwo Igiswahili wakimenya. Cha muhimu ni kwamba mwalimu yuko hapa, icy'ingenzi ni uko mwalimu ahari. Utakapokuwa na bumbwazi ama maneno ambayo yatakutoroka, tuko hapa kukusaidia. Mimi niko hapa ili nikusaidie, nikuhudumie kugira ngo nguhereze ibyo ukeneye. Nawe ninakuomba ujaribu usambaze, utapakaze mahali popote hili somo la Kiswahili. Nawe gerageza usakaze, ujana ahantu hose iri somo. Itakuwa vizuri mno, bizaba byiza cyane. Asanteni sana kwa somo hili zuri la Kiswahili. Tutakuja siku zijazo ama siku ijayo kukufundisha mambo mengi katika Kiswahili. Tuna masomo mno, tuna masomo mengi mno, tuna masomo mengi mno. Tunaposema mengi mno ni ngo dufite amasomo menshi cyane. Iyo tuvuze mno ni kama sana. Iyo tuvuze ni tuna masomo mengi sana ama tuna masomo mengi mno ni kimwe. Mno ni akajambo gasobanura cyane. Tunawapenda mno, turabakunda cyane. Asante, mimi Mwalimu Jasper, tutazidi ama tuko pamoja katika siku zijazo, katika siku zijazo. Kwaherini, turabasezeye.